Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Hassan Bumbuli, jana aliposti posti moja Instagram tata yenye ujumbe ambao watu wengi wakashangaa hapa anamaanisha nini, ama kuna vurugu zozote ambazo zilimfanya kumtoa Yanga kati yake na Haji Manara ama nini, kutokana kuna maneno ambayo yanasemekana Haji Manara amechangia kwa asilimia kubwa kutoka kwa Bumbuli, msemaji Yanga. Aliposti Instagram akaandika hivi: tunapambana na adui ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yetu wa damu. Ndugu yetu wa damu ambaye tuna mgogoro mkubwa wa kifamilia. Mgogoro ambao kwa hakika hauwezi kula na kufurahi pamoja kama ndugu hata litapokuja suala la kifamilia. Ndugu yetu wa damu na adui yetu wanapika na kupakua. Yaani ni marafiki kweli kweli. Na huyu Bumbuli hii alikuwa anamaanisha kitu gani? Maana imekuwa ni mjadala mzito ambao umekuwa wachambuzi wengi wanaochambua sasa hivi kwenye media tofauti tofauti.
Hapo ni Simba na Al Hilal, kwa sababu Yanga yeye anapambana na Al Hilal. Kama ulikuwa uelewi ndio hivyo. Nimekurahisishia vizuri. Maana usije kuwaza vitu vikubwa. Unajua Bumbuli yule ni mtu fulani hivi mwenye yani ni mtu fulani hivi sio nimweke, yani ana taaluma. Alafu ni mtu mwenye mafumbo fulani hivi. Kwa hiyo akiongea kama huko vizuri hauwezi kumuelewa. Hapo anazungumzia Yanga na Al Hilal ndo maadui, si ndio? Alafu huyu ndugu yetu huyu yeye ndo anamuunga mkono Al Hilal kama ilivyo kawaida yao watu wa Simba kupokea wageni kwenye mayapoti kila mwaka, wao ndo kazi yao kupokea wageni. Kwa hiyo amewazungumzia watu kama hao.
Nimeona baadhi ya wachambuzi wanakuwa wanasema hivi, huyo ndugu mwenyewe ni engineer.
Jemedari huyo.
Sikiliza sasa.
Atakuwa jemedari Saidi Kazumari.
Mimi nakudadavulia watu ambao wanasema kwamba huyo ndugu mwenyewe anayemzungumzia Bumbuli ni engineer ambaye ni rais, lakini huyo adui ni Manara ambaye ndugu yenu kamkaribisha adui yenu ambaye ni Haji Manara. Na huyo adui ndio analeta migogoro mpaka baadhi ya watu wanaondoka kwenye klabu ya Yanga ambaye ni adui mwenyewe ndiyo Manara.
Aliondoka kwenye klabu ya Yanga ni nani?
Bumbuli.
Si mkataba umeisha? Kwani kuna mtu atafanya kazi milele kwenye timu? Wewe utakuwa ni nani ufanye kazi milele kwenye timu? Hapo kitu kinachozungumziwa ni kwamba wachambuzi wanaochambua hivyo lazima hata kwa Kazumari. Wale watu ambao wanawekea hivi Yanga, watu wenye chuki binafsi na watu, ushaelewa? Labda hao, lakini sidhani kama kuna mchambuzi anajitambua anaweza kachambua swala hilo wakati linaeleweka kabisa kwamba Bumbuli hapo ameandika adui yake ni Al Hilal, lakini ndugu zetu hawa ambao tuko familia moja Tanzania wenyewe wanamsupport Al Hilal ili Yanga atoke. Mimi ndo nilivyoelewa hapo, na maana nadhani ndo itakuwa hiyo, hana lengo lingine zaidi ya hilo.
Unahisi kwa nini watu wanajua labda kuna tofauti yoyote kati ya Manara na Bumbuli? Wapo watu ambao wanaamini hivyo, sana sana ni watani.
Hapana, mi sijajua. Wanaweza kuwa hatani kwa sababu sifa kuu tatu za makolo ni pamoja na hiyo hapo. Yaani neno kolo, sifa kuu tatu, wanakuwa na vitabia vya ajabu ajabu sana kama hivyo, kuhisi vitu ambavyo sio, kubadilisha vitu ambavyo ni kweli kuwa uongo, kubadilisha vitu ambavyo vya maana kuwa vya hovyo. Ndo sifa kubwa tatu za mtu anaitwa kolo. Kwa hiyo kama umezipata kwa mashabiki wa makolo, basi ni asili yao. Yes.
Mambo ya Haji Manara na Ali Kamwe ni mambo ambayo pia alichukua time kidogo ndani ya wiki hii. Watu wakasema Ali Kamwe kuna vitu vingi anavyo, kuna majipu mengi anayo. Kama tunavyojua kwamba Ali Kamwe na Bumbuli ni watu ambao wameishi pamoja, walifanya kazi pamoja kabla ya baadaye kutawanyika, huyu kwenda Yanga, mmoja kwenda Azam. Watu wakasema hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Ali Kamwe kuna siri nzito ambayo anaijua hapa katikati. Interview ya Ali Kamwe watu wengi wameiona. Wewe unaizungumziaje?
Waliamaliza wenyewe, waliombana msamaha. Kwa hiyo Manara ni kama ndugu yangu, Ali Kamwe pia ni kama ndugu yangu fresh. Kwa hiyo wao walipishana, lakini kuna mmoja kaona kama alikosea au ungwana, wameona ungwana kwamba na msamaha. Kwa hiyo si vyema tukaendelea kulizungumzia swala ambalo limeshakwisha. Ili swala limekwisha, wameelewana. Yes.
Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa hivi amefungiwa miaka 2 na anatakiwa kulipa faini milioni 10. Shirikisho lilitoa taarifa hiyo siku ya juzi kwamba Manara atatumikia adhabu hiyo. Maneno yamekuwa mengi sana, japokuwa Manara ameipokea ile adhabu. Wana Yanga
Wamefanya ujinga kwa sababu hauwezi ukapunguza hela. Kwani nani kawaambia Yanga tuna shida ya hela? Kama kweli walikuwa na mpango wa kupunguza adhabu, kwa nini wasipunguze miaka? Si walitoa milioni 20 na miaka 2?
Kama wameamua kweli kupunguza adhabu, wai upunguze pesa tu. Kwa nini usipunguze hiyo milioni 10 na mwaka mmoja? Kama kweli umeamua kumpunguzia mtu. Ni upuuzi tu ambao wameamua kufanya. Hakuna kupunguza adhabu hapo. Hakuna mapungufu ya adhabu. Kinachowatisha wao, wanaamini Manara, ujue mwaka wa kwanza tu Manara kuja Yanga, Yanga iliinuka sana kulingana na yule mtu namna anavyotengeneza brand ya timu. Yanga ikawa juu, ikachukua makombe yote. Sasa wakaona labda wamchomoe Haji Manara ili Yanga isiwe bingwa. Sasa Manara mle uwanjani hachezi. Mtatupiga nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja utapigwa tu. Ushanielewa? Kwa hiyo wangekuwa na haja ya kupunguza adhabu, wangempunguzia mwaka mmoja na milioni 10. Alipe milioni 10 na mwaka mmoja. Si ushanielewa? Lakini wameacha adhabu ya miaka miwili kwa sababu Manara alisemaje? Mimi mwaka 2024 nitaachana na soka, nitakwenda kuwa mwanasiasa. Alishawahi kuongea. Kwa hiyo ile miaka miwili ambayo alikuwa amezamilia ndo amemtungua pale pale. Sio fair kabisa, ni mambo ya ovyo yale.
Yapo mambo ambayo yanasemekana kwamba Haji Manara kiburi chake ndio kinasababisha mpaka aweze kupata adhabu hizi na apitie haya ambayo anayapitia sasa hivi, ambayo yeye analalamikia kwamba sio sawa, anaonewa.
Kiburi cha nini? Yeye Karia sio Mungu. Karia ni kiongozi tu fulani ambaye hana hata heshima kwenye mpira. Basi tu ndo vile, yani amepewa, amekaa katika yale madaraka. Lakini yani hata rais wa nchi hawezi kuheshimika kama anavyotaka aheshimike Karia. Yani rais wa nchi mwenyewe hawezi kutaka, yani hawezi yeye kama yeye rais kutaka kunyenyekewa kama anavyotaka kunyenyekewa Karia. Yani Karia yeye ni nani kwa mfano? Yeye ni mtu wa kawaida tu. Uchumi wake wa kawaida tu. Yeye katika maisha yake anategemea kuishi kupitia adhabu za kina Manara. Yes. Hana chochote cha kujitegemea kwamba yeye ndo atanyenyekewa sana. Hakuna. Yeye nani? Hamna kitu chochote. Na kuna maisha baada ya pale. Ajue kabisa amebakiza misimu miaka mitatu tu, ataondoka haraka sana kwenye kile kiti. Alafu kile kiti kitakaliwa na watu wenye nini? Wanaolijua soka, na hapo soka letu ndio litainuka. Kipindi cha Karia kimekuwa na misukosuko mikubwa sana. Timu yetu ya taifa haifanyi vizuri. Kila siku tunaonekana vichwa vya mwenda wazimu. Bado mashabiki hawaendi viwanjani kwa sababu ya mambo anayofanya Karia ya hovyo kabisa. GSM wakina Haji Manara, matajiri waliungana kutoa sapoti pale kwenye ile kwenye timu yetu ya taifa. Kulikuwa kuna kamati ya nini ile kamati ya ushindi, bila shaka ilikuwa ni kamati ya ushindi. Waliungana wakawa kitu kimoja. Uwanja wa Mkapa ulikuwa unajaa kupitia wakina Haji Manara, kupitia wakina GSM, lakini kilichowakuta mnajua ndugu zangu, ni vitu vya ovyo kabisa. Ikawa ndo mlango wa Karia kwenda kukopa hela arudishi. Jamani, wekeni hela hapa tutarudisha hapa, harudishi. Watu wakaona ina, yani timu ikaanza kushinda. Sawa, baada ya wale mabosi kutoa hela wakina GSM, wakina Karibu. Timu ikawa inaonekana ina mvuto, mashabiki wakawa wanajaa uwanjani. Timu ikawa inafanya vizuri, inashinda. Lakini baada ya pale shukrani zake ikawa ni dharau. Yaani yeye ndio ikaonekana yeye ndio anaifanya timu ya taifa ishinde. Ile kamati ikavunjwa. Haina sababu, kwa sababu kumbe jambo tunalofanya sisi kutoa pesa hatusaminiki. Inaonekana Karia yeye ndo peke yake ndo ana mchango kwenye, anasema mimi umeona kazi ninayoifanya timu ya taifa inafanya vizuri. Hataki kutoa shukrani kwa matajiri ambao wanatoa pesa zao mfukoni, wanaiwezesha timu ya taifa. Ushaelewa? Watu wamemwachia timu yake inafanya nini sasa hivi? Hii sio timu ya kushindwa kwenda chani. Niligundua kama shirikisho lina uwezo mdogo kabisa. Viongozi wa shirikisho wana uwezo mdogo. Ile siku ambayo tumefungwa goli 1-0 na Uganda, alafu akamtimua kocha. Ni vyema mtu kampa malengo kwamba mechi ya kwanza umeshindwa, unatuahidi nini mechi ya pili Uganda? Kocha angesema nawaahidi nitakwenda kupita. Maana yeye ndo aliona mapungufu ya timu ya taifa. Si, unanielewa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaenda kulifanyia kazi, anaweka makocha wapi? Wakina Mecky Maxime. Nao wanakuja na plani zao, wanaita wachezaji wanawataka. Sasa hivi hii timu ya taifa haiwezi kufanya vizuri mpaka Karia aondoke madarakani na uongozi wake wakina Kidau wale wote watoke pale madarakani, timu ya taifa itafanya vizuri. Yes, lakini bila hivyo tutazidi kuongopeana.
Wanasema kwamba Manara ukimwangalia nje ni wa kijani, lakini ukimkata ndani ni mwekundu mtupu kama tikiti maji.
Manara ni Yanga damu. Alikwenda Simba kufanya kazi, amemaliza kazi yake. Babla utasema timu gani?
Watu wengi wanajua labda Barbara ni Simba, lakini Barbara ni Yanga. Yuko pale kwa sababu ya utumishi tu ambao anautumikia. Na ule utumishi Barbara hakuomba. Alihongwa utumishi. Sitaki kuzungumzia sana hapo, lakini Barbara alihongwa utumishi.
Kahongwa na nani?
Mimi nimemaliza. Barbara alihongwa utumishi. Hakuomba kazi Simba.
Kwa Barbara Yanga.
Na Barbara ule watu walivyomjuaga ni Simba, paka alibiwa simu pale, mashabiki wa Simba walimuibia simu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanagundua huyu ni Simba, lakini Yanga anakuja kwenye mechi za Simba. Lakini alikuwa anafuata mapenzi tu pale. Alikuwa anafuata mahusiano yake. Lakini watu wakaona huyu, wakampiga simu yake.